Na mambo vipi mtazamaji wa Ayoma Media unayetufuatilia kupitia YouTube channel yetu, lakini kule Instagram kama Ayoma TV, Ayoma Media, Facebook pamoja na Twitter. Jina langu ni Zaina Mohamed, kwa upande wa kamera ni Jackie Kivoice. Leo tuko na Gwalugano Mwakalobo ambaye ni mtangazaji wa soka, lakini pia kwenye uchambuzi yumo. Tumekuja kuzungumza naye mambo mbalimbali ya kimichezo. Tunafahamu siku ya jana Azam FC iliweza kutoa taarifa ya kumaliza mkataba wake na kocha wao mkuu Moalin, lakini ni mkataba ambao wamejadiliana kwa pande zote mbili, maslahi ya pande zote mbili, na wakubaliana kwamba wasitishe mkataba huo. Lakini mbali na Moalin kumalizana na Azam FC kwa namna hiyo, lakini pia kocha msaidizi wa klabu hiyo naye walifikia makubaliano ya pande zote mbili. Lakini kwa upande wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars nayo imekubaliana na kocha Kim Poulsen pamoja na wasaidizi wake kufikia makubaliano ya kuvunja mkataba kwa maslahi ya pande zote mbili, japo Kim Poulsen ataendelea kubakia Tanzania kwenye timu ya vijana. Yupo kocha Hana Janza kutoka Namungo FC pamoja na Mecky Maxime, na kocha magolikipa atakuwa ni Juma Kaseja. Hii imekaaje kisoka? Kumbuka Taifa Stars wana mechi ya marudiano dhidi ya Uganda kule nchini Uganda tarehe 3. Vipi tutafanikiwa kutinga mabadiliko haya yaliyokuja katikati, ambapo watu wa Tanzania wengi wanatamani timu ifanye vizuri, tuende kushiriki michuano ya CHAN. Lakini vipi kwa Azam FC ambao wana mechi tarehe 6, mechi dhidi ya Young Africans Mzizima Dabi. Vipi kumuondoa kocha wakati kama huu? Lakini kumbuka wana michuano ya kimataifa. Ungana nami mwanzo mpaka mwisho. Karibu. Gwalugano, mambo?
Mambo ni poa, habari ya majukumu.
Safi mzima.
Nimefurahi kuona niko salama of course.
Kwa hiyo umeona mimi umefurahi.
Sana.
Asante, pia nafurahi kukuona.
Uko smart.
Shukrani sana. Kwani Gwalugano wewe ni kabila gani? Kwa sababu nasema Gwalugano Mwakalobo, mimi nilijiuliza kwani ni kabila gani?
Nyanda za juu kusini huko. Mwaka. Umepata picha ni uko sahihi kabisa.
Mwakipesi. Okay, wakina Mwakyembe.
Sisi wote waimbaji. Yaani Mnyakyusa yote ukikutana naye kwanza kwenye gari popote pale ni mwimbaji. Ni mwimbaji mzuri hatari.
Wewe unataka kuimba?
Vibaya mno.
Tukimaliza hapa mwishoni ndo tupigie wimbo mmoja hivi. Tuzungumzie klabu ya Azam FC. Imeanza ligi kwa kushinda mchezo mmoja lakini kutoa sare mchezo mmoja dhidi ya Kagera Sugar. Jana wametoa taarifa ya kuvunja mkataba na kocha Moalin kwa makubaliano pande zote mbili. Taarifa hii kwa upande wa wewe ulivyoipokea kwanza, lakini kuangalia kwa matokeo ambayo walimaliza nayo msimu na ambayo wameanza nayo msimu.
Mi binafsi ilinishtua kidogo. Sababu ndio kwanza msimu unaanza, lakini kocha ambaye anaripotiwa kusitishiwa mkataba wake kwa maana ya kuifundisha timu ya Azam FC hajafukuzwa of course, anabadilishiwa majukumu. Maana inawezekana akabaki kwenye soka la vijana. Kuna vijana pale Azam which tunamfahamu Moalin, ndio kilichomleta na ameshathibitisha kwamba ni kocha mzuri kwenye swala zima la kufundisha timu. Mimi ilinishtua kubwa kwanza ni kama tunasema kucheza kamari wakati mwingine. Ligi imeanza, ameshaiongoza timu kwenye mechi mbili, lakini pia ndiye ambaye alikuwa na team pre-season Misri. Manake ameshajua walau tabia za wachezaji ambao ni wapya, na alikuwa anakuja kwenye mashindano sasa kuanza kuapply yale ambayo alikuwa akitrain pre-season, kwamba naingia vipi kwenye mechi za mashindano nikiwa na wachezaji hawa wapya, ni watumie vipi kila mmoja kwa nafasi yake. Kwa hiyo ni michezo miwili tu. Kwenye namba huwezi kusema ni mbaya sana. Umeanza na ushindi, mechi inayofuata inakuwa draw. Sio namba mbaya sana. Umekusanya alama 4 katika alama 6 ambazo ulikuwa unatafuta.
Na pia ni kocha ambaye ameshiriki kwenye usajili ambao umefanyika kwa sababu walimaliza nao msimu.
Ni kweli. Sasa sijajua uongozi ulikuwa na matarajio gani kuelekea walau kwenye mechi moja tu labda ya ligi au mechi mbili. Inawezekana uongozi una malengo ambayo ilijiwekea kwa kila mchezo. Pengine ni lazima ushinde kila mchezo, ni lazima wa nyumbani. Kama imetokea sare, inawezekana unaweza kukuta kwamba hii ni shida, inaweza ikaturudisha nyuma tunakokwenda huko, kwa sababu kila timu ina mipango ya muda mrefu, lakini pia ina mipango ya muda mfupi. Mpango wa muda mrefu pengine tunataka tuwe kwenye tatu bora.
Kila msimu, au tunataka tuwe tatu bora kwa maana ya kwamba katika hizo tatu bora hata ikitokea tumekuwa wabingwa, lakini tuwe ndani ya timu tatu zile bora. Malengo ya muda mrefu hayo. Malengo ya muda mfupi kufikia lengo kuu hiyo ni kushinda kila mechi pengine nyumbani, yani kila mechi, kwamba hatutaki kupoteza wala kutoa draw nyumbani. Inaweza kuwa ni malengo ya muda mfupi, lakini ni ngumu sana kuielezea. Ilikuwa ni vipi inatokea tu uongozi unakubaliana bwana, tum step down ili tupate mwalimu mwingine. Lakini wakati mwingine pia kama imeonekana madhaifu kwa uongozi na bench, ni mapema sana wameamua kufanya maamuzi kabla hazijachezwa mechi let's say 10 sijui 8 ndio mnakuja kuanza kufanya maamuzi. Ni mapema sana bado. Timu zote ziko kwenye muda wa kujitafuta, sio Azam tu, kuna timu nyingi sana ambazo zinapambana kujiweka sawa, lakini pengine kilicholeta pressure kubwa sana kwa Azam kuondoka Moalin, labda wameangalia tunatoa draw kwa timu gani, ni Geita Gold imefanya mabadiliko gani kwenye benchi lake, ina wachezaji gani wapya, kuna kitu gani kipya ndani ya Geita. Wanakuja wanajiweka kwenye mzani na wao, sisi tuna nini kipya? Wanakuja gundua na wachezaji wengi wapya tena wazuri wa kimataifa, wana kocha ambaye ni wa viwango, wanafeli wapi? Basi moja kwa moja unakuja kuangalia kwamba wao wanajiridhisha kwamba labda bench lina mapungufu, lakini hawa wachezaji tulionao ni wazuri. Kwa hiyo ilinishtua binafsi, lakini ndio imekuwa hivyo.
Ya, ishatokea. Pengine unadhani kitu gani kimemkwamisha Moalin pale Azam? Falsafa au mbinu ambazo alikuwa nazo, au pengine kutumia aina ya wachezaji ambao wamewapata na waliosajiliwa?
Zai, unajua hawa makocha kwa uzoefu wa makocha wana tabia zao. Kila kocha anakuwa ni bora kwenye maeneo yake, tunaona hata nje. Lakini Moalin ni miongoni mwa makocha ambao ni wazuri kutengeneza mchezaji, kumsaidia kutunza kiwango na kumuongezea vitu zaidi. Sawa, eh? Hicho ndio kitu kikubwa ambacho Moalin anacho, na nafikiri ndicho ambacho kilishawishi management ya Azam Football Club kumpa ajira na kwa ajili ya kuwakuzia vijana. Lakini kwa sababu ilitokea ghafla kwamba wameachana na kocha Lwandamina, tunafanyeje sasa? Hebu caretaker awe Moalin. Aka show up, akapata matokeo mazuri katika mechi za mwanzo kadhaa, ikaushawishi uongozi kwamba huyu pengine tumlete juu huku anaweza kutusaidia. Kwa hiyo wameenda naye, wamemaliza msimu, wameanza naye, wame step back tena. Wanahisi kwamba hapana, kwa hali ilivyo kwenye ushindani, pengine huyu aendelee kubaki kututengenezea vijana chini huku. Huku kwingine tutafute kocha mwingine mpya mapema sana kabla mambo hayajawa mabaya, tuendelee kushindana. Malengo ya Azam kila msimu sio tu kuwa kwenye tatu bora. Azam ni timu kubwa ambayo na yenyewe iko kwenye level ya kufikiria ubingwa, ina kumbukumbu ya kutoa taji la ubingwa ligi kuu. Ukiangalia aina usajili ambao wamefanya, pesa nyingi imewekezwa pale na alikwenda mbele kabisa Yusufu Bakhresa, mmiliki mwenyewe wa timu. Manake ni kwamba anataka kitu, anataka matokeo uwanjani, hasa nyumbani. Alama tatu ni muhimu kuliko draw draw. Wachezaji amewaleta wenye viwango wengi wa kutosha, mwalimu kazi ni kwako namna ya kuwatumia. Kwa hiyo yote kwa yote, malengo pengine na aina ya kocha na tabia yake katika namna ya ufundishaji ndivyo ambavyo imemfanya arudi tena katika ile ajira ya msingi ambayo ndio ilimuingiza mle Azam, na Azam kuona ni jinsi gani ambavyo anaweza kupata mwalimu mpya wa kuwafikisha pale ambapo wanataka kwenda.
Tukiachana na Azam FC, juzi mara tu baada ya Taifa Stars kupoteza mbele ya Uganda goli 1-0 kwenye mchezo wa qualify kucheza michuano ya CHAN. Tayari jana imetoka taarifa kwamba wameachana na kocha Kim Poulsen ambaye alikaa sana muda mrefu Tanzania, alikuja kwenye timu ya vijana akafanikiwa kufanya vizuri, akapandishwa timu hii ya Taifa Stars. Jana wamekubaliana kwamba tusitishe mkataba, lakini wamemleta kocha mwingine haya Hana Janza ambaye ni kocha wa Namungo. Tuna pressure, timu itakuwa ifanye vizuri kule nchini Uganda kwa ajili tu ya kuqualify hii michuano. Kuondoka kwa kocha na kuleta kocha mpya, hii inaleta tafsiri gani hasa? Pengine kutakuwa kuna madhara yoyote ndani ya kikosi cha Taifa Stars ambacho kinahitaji matokeo?
Picha inayokuja ni kwamba kwanza shirikisho linatamani Taifa lifanye vizuri. Ni ndoto na shauku kubwa, ndio yale yale, ni kama tu kocha wa Azam. Yaani kuna kitu ambacho timu inatakiwa kukifanya, kuna kitu ambacho shirikisho linatamani kukiona kitu katika mchezo wa dakika 90. Ulikuwa ni wakati mzuri katika mechi mbili za mwanzo ambazo mechi zote alishinda Stars, lakini ukawa ni wakati mgumu kukutana na Uganda. Michezo mitatu hii wakakaa idara ya ufundi shirikisho, kwa maana kwamba wakajiridhisha kwamba hapana, pengine kwa sababu tunakwenda kutupa karata ya mwisho Uganda, kwa hali ilivyo na aina ya kocha tuliye naye hafiti kwenda kupambana kiufundi, lakini sio kwamba ni mbovu, manake jicho la kiufundi limetumika hapo. Ukiangalia taarifa waliotoa wanasema kwamba tumeamua kusitisha mkataba wa kuinua timu kubwa, anakwenda kuendelea na vijana. Poulsen ni mzuri sana kwenye kutengeneza vijana. Kuna vijana wengi sana ambao taifa tunajivunia sasa hivi ambao walipita katika mikono ya Poulsen kwenye timu za vijana. Kuna wakina Kevin Nashon, Kibabage, Pascal Msindo. Hawa ni vijana ambao amewagroom, amewatumia kwenye timu za vijana na akawapa vitu na wamekuwa na muendelezo wa kuwa na vitu. Nadhani linarudi shirikisho wakarudi sasa kwamba huyu sasa akatutengenezee waje watu ambao tunawatamania. Ukisikia maoni ya wengi, wapo wanaoamini kwamba hatuna timu dhaifu, lakini tuna wachezaji wazuri ambao wamekosa misingi ya namna gani wanatakiwa kuwa kama wachezaji toka ngazi za chini. Hiki ndicho kitu ambacho sasa hivi Poulsen atakuwa anadaiwa. Alishakifanya kwa kina Msindo na wachezaji kadha wa kadha, lakini anatakiwa alete wengine ili tuendelee kuwa na timu ambayo itajaa vipaji. Inawezekana mabadiliko ya kocha akaleta kitu kuelekea mchezo ujao, pengine wachezaji wataingia na mentality mpya kwamba sasa tulichokifanya Dar es Salaam kilikuwa kimedisappoint kwanza mamlaka ya soka, lakini pia kimewatenganisha na mwalimu ambaye pengine walimpenda sana, lakini namna gani ambavyo wanaweza kurudisha kwa wananchi furaha ni kwenda kupambana, morali kuongezeka maradufu zaidi ilipokuwa hapa. Lolote kwenye football linatokea. Hana Janza ni kocha mzuri, tumemuona akiwa na Namungo, tumeiona Namungo inavyoshindana na kucheza katika mechi za mwisho ambazo alichukua Hana Janza, lakini pia tumeona mwanzo wake licha ya kuwa hujatofautiana sana kwenye club kule na Moalin kwamba naye ameshinda mchezo mmoja, amedraw mmoja na michezo yote amecheza akiwa nyumbani, ni kama Azam hivi. Lakini anakwenda kupata msaada wa Maxime. Maxime amecheza timu ya taifa, amefundisha Kagera Sugar ligi kuu, ana vitu na taifa linamwamini, na ndio maana hata mamlaka imemchukua ende pale. Anajanza, ana kumbukumbu ya kuifundisha timu ya taifa ya Zambia 2014 hadi 15. Nafasi yake ikachukuliwa na Lwandamina baada ya kuondolewa. Alikuwa na timu ya taifa ya Zambia hata AFCON 2014 ile. Nafikiri ule uzoefu wa kwamba amewahi shikilia timu ya taifa ya Zambia ni timu kubwa sana ukilinganisha na sisi. Lakini plus mzoefu Mecky Maxime kumleta kuwa sehemu ya watu watakaomsaidia kwenye benchi la ufundi, na Kaseja atakuwepo kocha wa magolikipa. Unakuja kuikuta hapa kuna kitu ambacho kinatengenezwa cha kwenda kutafuta kitu chochote, na ni makeateka hao. Huenda lolote linaweza likatokea. Ni uamuzi sahihi ukiangalia CV ya Kaseja, CV ya Maxime na CV ya Hana Janza. Hivi vitu vikikutana kuna kitu ambavyo vinaweza vikatengeneza tukaiona timu nyingine. Morali kilichopungua kwa mfano mchezo uliopita ni morali ilikuwa chini ya wachezaji. Spirit. Inawezekana Uganda walikuwa wazuri sana na aliweza kutumia vizuri uwanja wa ugenini, lakini wakawin saikolojia za wachezaji wa Taifa Stars uwanjani na kushusha spirit yao. Lakini hii mabadiliko haya pengine inaweza kawa ni alarm kwao kwamba tumebadilisha hawa watu, pengine ndio ambao ilikuwa shida, kwa sababu kuifundisha timu sio tu kuifundisha mbinu ikacheze vipi, wakati mwingine pia hata kuipa, yani kuambukiza sumu. Wachezaji wanajua tunalitumikia taifa, tuna deni kwa taifa uwanjani. Hilo ni jambo moja. Jambo la pili, benchi lina statement gani ikawaingia wale wachezaji wakiingia uwanjani waseme benchi limesema hivi, ili Kuongeza spirit. Inawezekana pia hayo yakawa ni sehemu ya vitu ambavyo waliona vimemiss, wanaleta watu ambao wanaweza kuhamasisha na kufundisha vyote kwa pamoja, kitu ambacho matarajio ni kwamba Taifa Stars inakwenda kupata matokeo mazuri, iwe ya kupoteza ama nini, lakini tunatarajia kwamba itakwenda kuonesha ushindani ambao uko hai, hata ikiwezekana kupindua meza.
Kupindua meza. Shukran sana.
Asante sana.